Jukwaa kuu, karibuni upande wa mbele. Karibuni nyuma kidogo. Upande wa mbele, mruhusu kukaa nyuma ya kiongozi. Wale nyuma ya jukwaa hili, karibuni upande wa mbele. Lakini pia tunaomba nafasi pale. Nyuma mwenye kofia, wewe mwenye kofia sasa hapo. Sogeni nyuma, sogeni nyuma, sogeni nyuma. Tutaonekana. Bora bora oye! Bora safi!
Orodha ya malalamiko, orodha ya malalamiko yote tumeyapokea, na kauli ya serikali, hamtaona kitu kama hicho mlichokuwa mnakilalamikia kitatokea tena. Naomba tuendelee kusikilizana. Maafisa usafirishaji oye! Ndugu zangu, naomba tusikilizane. Sasa mbona mnaongea msikilizi? Haya, mwanzoni wakati nazungumza, nilisema kwamba serikali yetu inayoongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan inatambua ajira ya bodaboda. Na katika kusema hilo nikasema bodaboda ni jambo rasmi, na kwa vile ni jambo rasmi, na ndio maana zipo sheria zilizotungwa na bunge letu ambazo zinaliangalia jambo hili rasmi kwa utaratibu. Nilipokuwa ninazungumza na ndugu zenu, tulipata muda mrefu sana wa kujadili, muda mrefu sana. Kuna mambo ambayo jana tumejifunza. Kwanza,
Kaongeeni huko kwa wake zenu.
Kwanza, vipo vikwazo inawezekana vinavyoweza kusababisha ugumu wa waendesha pikipiki ama bodaboda kutii sheria zilizopo. Inawezekana, inawezekana vipo vikwazo. Kwa hiyo tulipokuwa tunakaa tunafahamu kwamba sheria inakutaka chombo cha moto lazima kiwe na bima, kwa mfano. Hiyo sio sheria yangu mimi mkuu wa wilaya.
Imeandikwa hiyo, imeandikwa.
Nashukuru sana. Lakini sheria inakutaka kwa mfano, ili uweze kushika chombo cha moto na kukiweka barabarani lazima kuwe na leseni.
Hiyo imepitishwa.
Nisikilizeni sasa. Nisikilizeni sasa. Kapiga vyombo nini? Naomba tusikilizane. Kuna watu wamekuja hapa wamepiga vyombo. Sasa moja haijulikani, mbili haijulikani. Sinawaona. Tusikilizane. Wenye viti na watu wako kaa nao vizuri, waweke sawa sawa, tuzungumze, kwa sababu mtahitaji pia kuwasikiliza na nyie. Sasa tuache tukae kimya. Kwa hiyo naomba tusikilizane, naomba tusikilizane. Haya, subiri sasa, subiri, subiri, tunashughulikia. Sawa, subiri, sawa.
Sawa kiongozi.
Leo tangu mchana, nisikilizeni, tulitoa maelekezo kwamba ni siku ya mkutano. Mnanielewa vizuri? Naomba tusikilizane sasa. Kwa hivyo, miongoni mwa masuala ambayo tumeyajadili, moja, hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria, na kwamba tunafanyaje sasa, tunakwendaje ikiwa leseni ni muhimu kila bodaboda awe nayo, lakini kuna vikwazo. Kikwazo cha kwanza ambacho tulikijadili ni gharama za mafunzo ili uweze kupata cheti. Naomba tusikilizane vizuri. Tupojadili gharama za mafunzo kuweza kupata cheti, tukazungumza na chuo ambacho kimeteuliwa na serikali kutoa mafunzo kwa vijana wa bodaboda, wakasema gharama za mafunzo ni shilingi 40,000. Naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane. Waliposema gharama za mafunzo ni shilingi 40,000, tuliwaita. Nisikilizeni sasa. Haya, tuchukulie 55,000 hiyo unaosema wewe. Haya, waliposema kwanza, kabla sija, mmesikia nyinyi? Nisikilizeni. Kabla sijaendelea sana, nataka niwaambieni. Umepewa pikipiki, inaweza ikawa ni ya mkataba au ikawa ya kwako. Hapa tunazungumza jambo la chombo chenye thamani ya zaidi ya milioni 3. Hiki ni kikao serious, si ndio? Ni kikao ambacho kinaangalia mustakabali wa maisha yako. Leo, kesho na kesho kutwa una madeni. Sasa kama unatumia kikao hiki tena kufanya vurugu, ukijisikia huko vizuri, ni afadhali ufanyeje?
Aende. Hiyo mikoma iende.
Unaeleweka vizuri? Haya, basi tukae kimya tusikilize. Baada ya kupata taarifa kwamba gharama za mafunzo ili kuweza kupata cheti kinachoweza kukufanya uweze kupata leseni au uweze kupata lena. Maana jana wakati tunafanya mjadala na RPC na OCD wakasema hata lena ambayo gharama yake ni shilingi 10,000 inafaa. Sijui kama naeleweka vizuri. Ninaeleweka vizuri? Sasa jambo la kwanza ilikuwa gharama ya mafunzo. Nikatoa maelekezo tuwaite management ya VETA tuzungumze nao. Bahati nzuri tukakutana na watu wa VETA jana ile ile mara baada ya tukio lile la kukaa na wawakilishi wenu. Walipoondoka tukazungumza na watu wa VETA. Mwalimu wa VETA yuko hapa, tukakubaliana wapunguze gharama ile. Na baada ya makubaliano wakaja na taarifa ifuatayo. Moja, na hiyo tutampa nafasi ya kuzungumza. Mafunzo yatakuwa shilingi 30,000 na fomu bure. Naomba nieleweke. Hapa tunazungumzia tunatokaje kwenye changamoto. Sijui kama naeleweka vizuri. Ninachokifanya hapa, serikali kwa kushirikiana na nyinyi inakwenda kutoa suluhisho la kutoka kwenye changamoto. Kwa hiyo baada ya kuambiwa gharama ni kubwa hivyo, mara 55 mara 40, tukakaa nao na wamekubali kufanya 30,000 fomu bure kwa ajili ya kujiunga na mafunzo tena ya wiki moja, si ndio? Ni wiki hii? Wiki moja. Na hiyo wiki moja sio kuanzia asubuhi mpaka usiku. Atakuja kutuambia ni muda gani unafaa.
Katika kipindi hiki tutakubaliana pia ili uendelee kufanya shughuli zako, ili uweze kuendelea kulipa madeni huku unatafuta nini? Leseni. Kwa tukubaliane kwa dhati. Tukubaliane kwa dhati. Kwa sababu sisi wote tuliopo hapa na hata wale ambao hawapo, hakuna mwenye mamlaka ya kusema peleka chombo cha moto barabarani bila ya kuwa na leseni kadri unavyotaka. Nashukuru sana kama mnanielewa. Kwa hiyo baada ya kuona miongoni mwa changamoto ni leseni, sasa tunakwenda kwenye hoja, tunatokaje kwenye changamoto hiyo? Mafunzo gharama ni kubwa, tukawaomba hebu tupunguze gharama, wakakubali. Hebu tutoe fomu bure, wakakubali. Wajibu wetu sasa ni kujaza fomu bure na kujipanga ndani ya hiyo wiki moja uwe umetoa 30,000 ya nini? Ya mafunzo, upate nini? Cheti. Hapo tutakuwa tumetoka kwenye jambo moja. Jambo lingine ambalo naomba masikio yenu yaelekee kwangu niwaeleze vizuri. Kwa nini serikali inasimamia sekta hii ya usafiri? Nimesema katika hatua za mwanzo kabisa wakati naanza kuzungumza umuhimu wa sekta hii ya usafiri na usafirishaji kwa njia ya pikipiki, kwa kutusafirisha sisi binadamu na mizigo yetu. Huo ni ukweli usiopingika. Inawezekana kabisa zaidi ya 70% ya wafanyabiashara wadogo wadogo hawatumii keri, hawatumii guta, hawatumii roli, wanatumia bodaboda kusafirisha bidhaa zao, na hao ni walipa kodi wetu. Kwa sekta hii ni muhimu sana kwa ustawi, kwa uchumi wa watu wa Kigoma. Sasa kwa sababu ya umuhimu huo, serikali inasimamia. Ndugu zangu, vijana wangu, nataka niwaambie, kwa mwaka 2023 kuanzia Januari mpaka Disemba zimetokea ajali na ambazo zimesababisha vifo 42. 2023 Januari mpaka Disemba. 2023 hiyo hiyo 2024 Januari mpaka Disemba watu 50 wamepotea kwa ajali. Katika ajali hizo watu waliopotea kwa vifo ambavyo vimetokana na pikipiki waliokuwa wanaendesha, mwaka 2000 kwenye wilaya yetu 2023 kuanzia Januari mpaka Disemba tumepoteza vijana 12 wanaoendesha pikipiki. Januari mpaka Disemba 2024, kwa maana juzi hapo, tumepoteza vijana 10 kwenye ajali za pikipiki. Hawa waliopoteza maisha maana yake 20 na ngapi? 22. Watembea kwa miguu waliokufa kwa kugongwa na pikipiki. Januari 2023 mpaka Disemba watembea kwa miguu 17 wamekufa. Na Januari mpaka Disemba 2024, naomba tusikilizane, tunazungumza vitu serious.
Amina, amina baba.
Tumeelewana vizuri?
Sema.
Januari mpaka Disemba 24 tumepoteza wananchi 16 watembea kwa miguu kwa kugongwa na pikipiki. Ajali zilizohusisha pikipiki ukizijumlisha 16 jumlisha 17 unapata 33 na zile 22 50 na ngapi? 55. Serikali isiyotimiza wajibu wake ndiyo inaweza kuacha bila kuliangalia swala hili kwa kusimamia sheria.
Wakafanya kikao na wake zao nyumbani.
Kwa hivyo ndugu zangu, kwa sababu ya umuhimu wa sekta hii ya usafirishaji, tunayo kila sababu pia kusimamia, kulinda maisha. Ukiliangalia swala hili, tunazo takwimu mpaka za idadi ya watu waliopoteza miguu na viungo na kadhalika. Lakini nataka nikuambie, ukiliangalia katika sura ya kawaida huwezi kuona uzito wake, ila siku likikukuta ndio utaona uzito wa jambo hili.
Sahihi.
Nataka niamini kwamba ninazungumza na watu wazima, wengine ni wazazi, wengine mnajiandaa kuwa wazazi, na ni watu mnaojitegemea. Na kwa maana hiyo takwimu ninazozitoa ziguse fikra na mioyo yenu. Sasa nilitaka kusema upo ulazima ambao mimi kama kiongozi wenu niwaambie. La kwanza, tumekuja kuwaambia, na hili lisikike pia kwa wamiliki wa pikipiki, kwa wale ambao pikipiki wanawapeni nyinyi, maanake kuna wengine mna pikipiki zenu, kuna wengine ni wamiliki. Ujumbe pia uwafikie na OCD atausimamia vizuri. Ni muhimu mmiliki pia awajibike kulinda maisha yako kama mtu unayepewa pikipiki. Hili ni jambo serious na halina mbadala. Maisha hayana mbadala. Hapa tunazungumzia vijana, nguvu kazi ya taifa. Kama nyinyi mliopo hapa, 22 hawapo duniani. Ni serikali isiyowajibika peke yake inayoweza kuona jambo hili ni la kawaida. Na mimi nataka OCD aanzishe utaratibu tu. Ukisema pikipiki hii sio ya kwangu, tumtafute anayemiliki ili akusaidie kuhakikisha unapata bima ya afya, bima ya maisha. Hili ni jambo serious. Akusaidie upate leseni, sio tu anunue pikipiki na kukupa. Sio kama naeleweka vizuri. Kama ananunua pikipiki anakupa na leseni ni gharama, maana yake ni kwamba wewe utakapokuwa unapata fedha unakwenda kupeleka marejesho uweze kumiliki pikipiki, na yeye anatakiwa ajue wewe unahitaji kuwa mzima barabarani. Hili ni jambo muhimu na ni jambo serious. Kwa hivyo nachotaka kukisema, ipo hoja sasa nyingine, ili uweze kupata leseni ama uweze kupata lena uwe na mafunzo. Mafunzo tumemaliza utaratibu wake, mtu wa VETA atazungumza, lakini lipo swala lingine, uweze kupata leseni bila ya kuwa na NIDA. Naomba tusikilizane, naomba usikivu. Si tunataka tuelezane tutatokaje?
Kweli usemwe.
Watu wa Mbeya wanasema mbombo ngafu. Hapo ndipo ilipo shughuli kwenye NIDA.